E bwana, tumeona jana mmepata goli moja kwa mbinde sana katika uwanja wa KMC Complex mkicheza mchezo wenu wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya JKT Tanzania. Goli linafungwa baada ya Shomari Kapombe kukamatwa eneo la box, lakini hakuwa na mpira. Jean Charles Ahoua anapiga penalti anafunga mchezo ule umeonekana kama nyinyi Simba mmebebwa. Tuanzie hapo, unazungumzaje swala hilo?
Ndugu mwandishi, jana tumeshinda na ushindi ushinda jana ni ushindi mzuri sana. Na siku zote ushindi wa goli moja ni mtamu na unaumiza wengi. Sababu kufungwa, amefungwa JKT lakini wameumia wenzetu wa Utopolo. Wameumia sana jana. Na mpira sisi Simba tulisema tu mwaka huu tunaingia na kauli mbiu ya ubaya ubwela, ule ndio maana ya ubaya ubwela. Ndio ule pale unaona jana pale. Simba tulikuwa tumecheza mpira mkubwa sana. Hata ukiangalia tumezidi kila sehemu, sisi tumezidi kwenye ule mchezo. Na tumeutawala mchezo kwa dakika zote 90. Mwenyewe umeona mwandishi, na ulikuwa uwanjani nadhani, na mpira uliushuhudia mwenyewe. Sisi tumepata ile goli kwa uwezo wetu binafsi. Na pale hakukuwa na kosa la Kapombe peke yake. Hata wakati au anapiga ule mpira target yake na anampelekea Shomari Kapombe, sababu alishamuona alivyonyanyuka kichwa akamwona Kapombe kwa kulia akampelekea ndefu. Yule beki wakati aliunao mpira kwanza. Kosa la kwanza. Kosa la pili refa aliliona la haraka ni yule beki kumchezea Shomari Kapombe. Kwa ile penalty ni halali kabisa. Haina mashaka yoyote ile penalty.
Haina chupli chupli.
Haina chupli chupli. Penalty iko wazi, na uzuri wa Azam TV wanatuonyesha mpira wa wazi kabisa. Haina haja mtu kudoubt. No doubt pale. Penalty nzuri, na kama uwezo wa Ahoua kwa penalty wenyewe unamuona. Anapiga penalty ile jana ni penalty ya 7, anashinda zote, tena anashinda kwa kuwalegeza makipa, kwa kuwavunja nyonga makipa. Mwenyewe unaona penalty zinazopigwa za Ahoua. Unaweza kusema anakosa, kumbe anakwenda kumuumiza kipa. Kipa ananyong'onyea kwa penalty anayopiga Ahoua. Yule ni mpigaji bora wa penalty, mpigaji bora wa faulo, ndio tunayemtegemea katika Simba sasa.
Ndugu zenu wa upande wa pili Young Africans leo wanajitupa sasa dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo ninyi mnauonaje na Dodoma Jiji unaionaje na Yanga unaionaje?
Kwanza niseme Dodoma Jiji wako vizuri sana sasa hivi, wamejipanga, wamesajili vizuri, wana vijana wadogo tu, wana hali, wana nguvu. Kwa hiyo Yanga pale ajipange sana, na sio kashangaa mchezo kawa pacha. Inaweza kawa pacha, kama sio pacha pale Yanga anaweza kalala kwa sababu ya watoto.
Pacha mnaomba nyinyi ama ndio uhalisia wa game?
Yaani uhalisia wa game yenyewe ya leo ya Yanga na Dodoma Jiji inaweza kawa pacha au akalala Yanga, kwa sababu Dodoma Jiji wako vizuri sana wale watoto. Hata Simba vijana nao Dodoma Jiji uliona mpira wao. Wacheza mpira mmoja mkubwa sana wale watoto. Ila Simba alishinda kwa uwezo wake, sababu Simba ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira sasa hivi. Simba ina mpira mpaka dakika 90 za nyongeza ziishe, refa apige filimbi ndio mpira umeisha. Ndio Simba kafungwa au kashinda. Lakini Simba anashinda goli kwa muda wowote, hata dakika nyongeza ya mwisho Simba anapata goli. Kwa hiyo Dodoma Jiji wako vizuri. Kwa hiyo Yanga leo Yanga waangalie mpira kucheza leo. Ndio maana kuna asilimia kubwa ya mpira kuwa pacha au Yanga akafungwa.
Kwa nini nyinyi wana Simba mnataka Yanga afungwe ili hali nyinyi mnaongoza ligi? Yanga hata kama akishinda leo hawezi akawafikia?
Hawezi kutufikia. Tunachoombea sisi tuwe na gap kubwa na Yanga ili tuweze gap la mwisho tukimpiga yeye tunachukua ubingwa. Niyo ndio target. Akiteleza Yanga leo, tarehe 28 tunampiga yeye mwenyewe Yanga, sisi hapa tunachukua ubingwa. Hamna kutuzuia. Hakuna kutuzuia. Tunampiga Yanga tarehe 28, sisi tunachukua ubingwa.
Turejee hapa kwenye mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania. Elie Mpanzu umemwonaje?
Elie Mpanzu bado bora. Bado bora na ana uwezo mkubwa kucheza mpira. Bado bora, ana uwezo mkubwa kucheza mpira na kuna maajabu atakuja kuyaonyesha baadaye. Sababu bado anaanza, ndo anacheza ligi, ndo mara ya kwanza anacheza ligi ya Tanzania, lakini uwezo wake tumeuona, ana kipaji kikubwa kucheza mpira, ana uwezo mkubwa kucheza mpira na kuna mafanikio makubwa tutayapata kutoka kwa Elie Mpanzu.
Leonel Christian Ateba jana hajatupia dhidi ya JKT Tanzania. Kiwango chake unakionaje na ninyi wana Simba mnatamani nini kifanyike kwa Leonel Christian Ateba?
Kwanza nikuambie game jana ilikuwa ngumu kwa sababu KMC waliuchezea uwanja kabla ya mechi yetu. Ndio ugomvi uliotokea pale. Na siku zote angalia tu wanapochezea sisi uwanja mechi yetu inakuwa ngumu. Hata Azam pale, Azam alituchezea mchezo mmoja kama vile vile KMC. Mchezo kwa mgumu kwetu. Tulishinda kwa tabu sana ule mchezo sababu tulichezewa. Kwa hiyo hata jana KMC tumecheza ule mchezo kwa ugumu sana. Wao wametuchezea asubuhi mchezo ule, wameharibu uwanja na Yanga wameharibu uwanja. Kwa hiyo wale wote wameharibu ule uwanja. Kwa hiyo sisi pale tumeshinda kwa nguvu zetu, maana Yanga zimewauma sana sababu washaharibu ule uwanja, wameuchafua, na KMC wamechangia kuchafua ule uwanja. Lakini kwa nini KMC wasingesubiri sisi tucheze hapo kufanya mazoezi yao?
Ina maana KMC amehusika nyinyi kwa ugumu, wakati sisi tunaangalia pale mnacheza nyinyi na JKT Tanzania. Inakuwaje hayo unayasema bwana wewe, kama sio kuwa tupia dongo tu KMC kwa kuwaonea?
Vurugu walizoanza wao asubuhi kwenye ule uwanja ndio zimechangia na wengine kuingiza mkono. Yaani adui yako atafuta sababu. Kwa Yanga atafuta kapata njia kuingiza mkono, hii si game tupoteze jana. Na ndio maana wameumia sana Yanga, sio JKT. Yanga wameumia sababu ndio waliingiza mkono pale. Lakini kwa uwezo wa Simba tumepambana kwa jasho na damu, tumeshinda ule mchezo.
Inamaanisha kwamba Yanga alihusika kuwafanyia nyinyi yale ambayo yamewatokea.
Ndio maana akaja pale kwetu kwenye uwanja wetu kafaa chupli chupli pale. Kule ameona Azam mbali. Katufuata sisi ili atufanyie chupli chupli, sisi tupoteze michezo ile ya ubingwa. Lakini sisi tunamwambia sisi hatuwezi kupoteza mchezo pale. Tutashinda hata goli moja moja. Tutatafuta pointi 3.
Mtashinda hata goli?
Hata goli moja moja tutashinda, tutatafuta pointi 3. Ili tuendelee kuongoza ligi, then tuchukue ubingwa wa ligi.
Nataka kuniambia kwamba Yanga ndo anasababisha hayo yote, wakati nyinyi mnasema kwamba Yanga pale atakimbia uwanja,
Yanga atakimbia uwanja, ubaya ubwela ukishamvaa atakimbia uwanja. Ila sisi mwenyeji wetu mwenyewe alianza chupli chupli, ndio maana Yanga akapata njia ya kuingiza yake. Baada sio wenyewe chupli chupli ya wale wenyeji wetu. Yanga nao akapata njia, ndio wakaingiza rupia zao pale. Ndio maana game moja imekuwa ngumu sana sisi kwetu. Wewe fikiria mechi ya mkoani Kagera tunashinda goli 5. Tena mkoani, uwanja kawaida sana mkoani. Ule uwanja umenyooka ule pale Simba ashinda goli moja kwa tabu. Wewe fikiri.
au wachezaji wenu wameanza kuchoka?
Hakuna kuchoka pale moja, mbona mpira mkubwa tumecheza. Kama tungechoka tungeshambuliwa sisi. Asilimia dakika 90 tungeshambuliwa sisi. Lakini Simba kushambulia dakika 90, Simba ndio kacheza mpira mkubwa. JKT wamerudi nyuma ku reserve kuhakikisha Simba asipate goli. Mbona mwana Ateba alikuwa anazunguka na bano na watu wawili. Ateba na bano ili asishinde. Na unamjua hata huyu mtu ni mbaya. Unaona Mpanzu alikuwa na bano katikati, Mpanzu anatokea chini ili apande juu, ashinde kukaa mbele. Unaona walikuwa mabana wachezaji wamerudi nyuma wengi. Wale kule mbele akaa mmoja, alikuwa akaa mmoja tu mbele. Kwa hiyo kwa hali hiyo sisi tumejitahidi kwa uwezo, tumeshinda kwa nguvu na tutaendelea kushinda michezo mingine.
Unataka kuniambia kwamba Simba ina nafasi ya kuchukua taji la ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu?
100%, kwa sababu tuko vizuri, tuna kikosi bora. Na Januari hii tunakamilisha kikosi chetu bora, kukiboresha vizuri, afu tutakuja kuona moto wetu unakuja kuanzia Januari. Anayekuja mbele ataumia. Mimi nakuja kukuambia Januari hii inakuja kesho kutwa hapa. Tunamaliza usajili, tuna cover yale makosa yetu yote yale. Anayekuja mbele atakuja kuumia vibaya sana.
Anakuja kuumia vipi? Mbona kikosi chenu ndo hiki ambacho sisi tunakiona, anaumia vipi?
Kwanza hapa sasa hawaumii watu. Wanaumia, hawajafungwa wanaumia wao. Kwa hiyo wataumia mara mbili ya sasa.
Na wao lakini wanashinda 4-4.
Sasa sisi tumeshinda 5-5. Sisi 5-5 au 4-4 sawa. Ndio mchezo ulivyo, kila mtu ashinde mechi zake. Kwa sababu inachouma nini? Si mbona mshinda 4 sisi hatujatuuma. Wameshinda 4 sisi hajatuuma. Sisi tumeshinda 5. Na sisi pia tumeshinda jana, imeuma wao. Kwani imewauma? Na kwani waume wao? Kwa hiyo sisi tunawaambia mwaka huu ubaya ubwela ndio unafanya kazi sasa. Ndio ule unaona pale.
Ukiangalia kikosi cha Yanga, Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans tayari ana goli 4 kibindoni, lakini Jean Charles Ahoua anafunga. Na unavyodhani mwisho wa ligi kuu ya msimu huu NBC Premier League, nani anaenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi yetu?
Kwanza Ahoua ndio atakuwa mfungaji bora, Charles Ahoua. Kwa mchezaji huyo ni mkubwa, amehusika kwenye magoli zaidi ya 12. Kashahusika tayari. Kwa hiyo tunategemea kiatu mwaka huu, kiatu cha mfungaji bora anachukua Ahoua. Sababu Ahoua atakufunga kwa faulo, au atakufunga kwa penalty, au atakufunga kwa mpira wa kutengwa wa kawaida. Kwa hiyo Ahoua tunategemea mwaka huu atakuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo zile stori za kusema Christian Leonel Ateba na Seka Life kuliko goli Steven Desse Mukwala ndo zinaishia na mnaamua kumpa sifa zote Jean Charles Ahoua.
Yani pale wale watashinda magoli. Kama hivi leo Ateba magoli 5. Sawa? Na ni striker refu kuliko goli ya goli 4. Sawa? Kwa hiyo pale tayari tushakuwa na target. Ahoua ndo anaongoza kwenye kikosi cha Simba kufunga magoli. Anaongoza kwa assist kikosi cha Simba. Anaongoza kwa man of the match. Man of the match mechi 3 alikuwa man of the match. Sawa? Kwa ni bado ana ubora mkubwa Ahoua. Na ndio atakayekuwa mfungaji bora ligi.
Unavyofikiri wewe, nini kocha Davis Fadlu anayekiongoza kikosi cha Simba kifanye kabla dirisha dogo halijaisha ili kuweza kuboresha pengine eneo ambalo nyinyi wana Simba mnaona kwamba hili lina tatizo, ili kuhakikisha kwamba mnarejea kwa nguvu mara baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa?
Kashaanza na Mpanzu tayari. Pale kuna watatu wanakuja. Kuna watatu wanakuja.
Wakishatua wale watatu na Mpanzu wanakuwa wanne. Wakishakuwa wanne, ile timu inabadilika mara mbili hapa unavyoiona. Pale ipo timu ishabadilika. Yaani Fadlu kashajipata tayari. Ndio utaona hata kikosi alichocheza na Kagera tofauti atachocheza na timu nyingine. Anacheza kikosi tofauti tofauti, anajiamini. Shabalala sasa hivi leo hii Shabalala unashangaa anaingia kipindi cha pili. Ndio ukubwa wa kikosi cha Simba. Leo hii Kapombe anaingia kipindi cha pili pengine utakuta ndio ukubwa wa kikosi cha Simba. Leo hii Shamba leo anaweza asicheze akacheza Hamza, bado kikosi cha Simba kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo Simba ni pana, Simba ni kubwa, Fadlu kaiweza Simba, na akiongeza wale wawili watatu pale kwenye dirisha dogo hili, Simba itakuwa timu moja kubwa sana na tishio Tanzania.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba Simba inaenda kuwa tishio kwenye bara la Afrika, kwenye kombe la shirikisho, lakini vile vile kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu?
Ndio maana yake, ndio maana tukasema mwaka huu kauli mbiu ya bosi Mo, sawa, rais wa heshima, anakuambia anahitaji ubingwa wa Afrika. Ina maana mwaka huu tunajitahidi kwa hali na mali, mwaka unaoingia huu mpya unaokuja tunahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika kwanza. Shirikisho tunarudi tunaweka nyumbani, tunachukua ubingwa wa ligi tunaweka ndani, tunaonyesha watu kwamba Simba ndio anaanza, wengine wanakuja nyuma ya Simba.
Dodoma Jiji leo unawaambia jambo gani walifanye kuelekea mchezo dhidi ya Club Young Africans?
Wacheze mpira, wasicheze mpira kama underdog. Wacheze mpira watafute matokeo. Wasicheze mpira kama underdog, yani wacheze mpira wa kiume, kwamba waseme tunacheza na timu ya kawaida Yanga, tutaifunga kama alivyofunga Tabora, tutaifunga kama alivyofungwa na Azamu Yanga, na wao wacheze mpira kama ule, wataifunga Yanga.
Lakini kwa nini nyinyi wana Simba mnatamani sana timu zingine ziifunge Yanga, lakini nyinyi Yanga mnashindwa kuifunga?
Sisi Yanga chini sababu Yanga sisi hatushindi kuifunga. Kwani Yanga Simba je kufunga Yanga? Kapigwa 6, kapigwa 5, kapigwa 4, kapigwa 3. Nani amefunga goli zote? Kufungwa Simba na Yanga ndio ilivyo, napokezana. Leo utamfunga Simba mara tatu, Simba atakufunga mara tatu, ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo nikwambie tu Simba na Yanga hizi ziache. Hawa ni ndugu. Tumbo moja hawa waache. Sisi tunaongelea tu kila mtu acheze mechi zake, kila mtu acheze atafute pointi kwa uwezo wake. Sisi tunatafuta pointi kwa uwezo wetu, hata kama watu watokea misumari, watokea kauzibe, watufanyia fitna, ila sisi tutashinda kwa nguvu zetu na ubora wetu. Kama unavyokuambia ubaya ubora ndio huu unafanyika sasa pale.
Bwana, nikutakie kila la heri.
Asante.